Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom, shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sawa, natumai Bwana mwahifadhi, amewalinda na ako nanyi hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Onyango Eric, ningependa tushiriki neno la Bwana kwa pamoja. Natumai kwamba Bwana atakuzungumzia, atakunenea kwa njia ajabu sana. Leo nataka tuangazie hadithi moja kwa maandiko ambayo inafaa itupe ujasiri wakati ambapo tunamtazamia Bwana, wakati ambapo tunamsongea Bwana, wakati ambapo tunaabudu Bwana. Ningependa tukuwe na ujasiri, tujue kwamba hata makombo ya Yesu inatosha. Hata makombo ya Yesu inatosha. Si lazima hata ndio Yesu amesema, si ati lazima uombe utumie maneno mengi sana. Hata neno tu la Mungu linatosha kubadilisha maisha yako. Tamko moja la Yesu linatosha kubadilisha hatima yako. Tumeona watu wengi wanakufa katika zile prayer centers. Mtu anasema lazima nikae pale siku 40 kama Yesu, bila maji, bila chakula. Wanaenda pale wakiwa wazima, wanatoka maiti. Yesu amesema Mathayo 6, si kwa idadi ya maneno ndio Bwana anakubariki ama anakujibu. Ukisoma kitabu cha Danieli 10, Mungu anasema wakati Danieli tu alianza kuomba, Bwana alimjibu. Lakini kuna ile malaika wa ufalme ya Persia alishika maombi yake kwa siku 21. Tunajifunza nini? Uhitaji hizo siku nyingi, uhitaji kukufa Katoloni, hauhitaji kukufa Heaven's Gate, haufai kukufa. Unahitaji tu sehemu kidogo ya Bwana, unahitaji tu mguzo kidogo ya Bwana, unahitaji tu Bwana akuguze kidogo, ibadilishe maisha yako. Unahitaji makombo ya Yesu. Si lazima. Kuna watu wanaambiwa sijui utoe nadhiri, sijui uvunje madhabahu, sijui ufanye nini. Unahitaji tu sehemu kidogo ya Bwana. Hauhitaji. Amesema kitabu cha Ibrania 10, zile matoleo ya ng'ombe sina furaha nazo tena. Lakini utapata kuna mataifa kama pale Ghana wanakuambia leta ng'ombe ndio ubarikiwe. Unahitaji tu makombo ya Yesu, maisha yako ibadilike. Twende nami tujifunze kutoka kitabu cha Mathayo 15. Ni hadithi ambayo unaifahamu, lakini ni hadithi ambayo iko na uzito sana. Tuitilie mkazo sana. Wakati ambapo unaomba Bwana, ujue kwamba Bwana anakuangalia. Tukisoma Mathayo 15 mstari ule 21 hadi 28. Mathayo sura 15 mstari ule 21 hadi 28. Maandiko yanasema Yesu aliondoka mahali hapo akaenda kukaa katika sehemu za Tiro na Sidoni. 22. Basi mama mmoja Mkanaani wa nchi hiyo alimjia akapaa sauti, Bwana, mwana wa Daudi, nionee huruma, binti yangu anasumbuliwa na mapepo. 23. Lakini Yesu hakumjibu neno. Basi wanafunzi wakamwendea wakamwambia, mwambie aende zake, kwa maana anatufuatafuata akipiga kelele. 24. Yesu akajibu, sikutumwa ila kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo. 25. Hapo huyo mama akaja akamsujudia akasema, Bwana nisaidie. Yesu akamjibu, si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. 27. Huyo mama akajibu, ni kweli Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yanayoanguka katika meza ya bwana wao. 28. Hapo Yesu akamjibu, mama, imani yako ni kubwa, basi ufanywe kama unavyotaka. Yule binti yake akapona wakati huo huo. Mungu abariki neno lake. Hii ni mojawapo ya hadithi ambayo inafanya tukuwe na ujasiri kwa Kristo. Tujue kwamba kwa Yesu hakuna ubaguzi. Kwa Yesu hakuna ubaguzi ya jinsia, hakuna ubaguzi ya dini, hakuna ubaguzi ya rangi, hakuna ubaguzi ya kiwango chako cha elimu. Sasa Yesu akaondoka mahali ambapo alikuwa, akaenda katika miji ambayo inaitwa Tiro na Sidoni, Tyre and Sidon. Akaenda kwa hiyo mji. Na unajua Yesu ni Mungu. Anajua mahali ambapo iko shida. Anajua mahali ambapo msaada wake inahitajika. Anajua. Ndio maana kitabu cha Methali 34 Biblia tuambia kwamba Mungu ako karibu na wale ambao wamevunjika moyo. Kwa hivyo Mungu anajua wakati uko taabani, Mungu anajua wakati unapungukiwa, Mungu anajua wakati unafinyiliwa, Mungu anajua wakati unabaguliwa, Mungu anajua wakati unadunishwa, Mungu anajua. Mungu akatoka katika miji ya Tiro na Sidoni, na pale kulikuwa na Yesu hakuwa anatembea tu, alikuwa anaongozwa na Roho. Roho akamwambia kuna mama ako na shida, yule mama ni Mkanaani. Msaada wa Yesu ijaekwa tu kwa watu wa kanisa. Msaada wa Yesu si tu kwa makuhani. Msaada wa Yesu si tu kwa maaskofu. Msaada wa Yesu si kwa mitume. Msaada wa Yesu inafikia kila mmoja. Angalii, kukawa na mama Mkanaani. Tunajua Wakanani walikuwa wanaabudu miungu. Wakanani hawakuwa wanamwogopa Bwana. Ndio maana Ibrahimu akaambia Eliaza, pale Kanaani usitafute mwanamke awe mke wa kijana yangu Isaka. Yesu hakubagua, asema ni Mkanaani, wanaabudu miungu. Alienda kwa mama, alienda pale karibu. Unajua saa zingine msaada wako iko karibu sana, lakini we unaona msaada yangu jafika, lazima niende Katoloni. Msaada wako inapatikana hata mahali hapa. Msaada wako inapatikana pale kwa reli, wakati mtumishi anahubiri, pengine Bwana ameachilia neno kwa ajili ya maisha yako. Kwa hivyo huyu mama msaada wake ilikuwa njiani. Huyu mama alipaza sauti. Usiruhusu kuumia na msaada wako inapatikana. Aswa wanaume wanajitia kitanzi sana, maana wanajibana na maneno yao. Wanawake wameelewa hii mambo. Mwanamke akiumia, akikwazwa, atazungumza, atalia na apate msaada, ataambia mwenzake na mwenzake amsaidie. Wanasema a problem shared is a problem half solved. Kwa hivyo mama alijua mahali ambapo anafinyika. Kuna watu unaenda kanisani, hauna kazi, hujaambia mtu yoyote, ukipata kazi niambie. Kuna mtu pale unaugua, hujaambia mtu unaugua, akuambie pengine enda kwa ile hospitali, pengine enda pale katika laboratory, pengine enda pale. Yaani unanyamaza na shida zako, unasongwa na msongo wa mawazo, kesho unajitia kitanzi. Huyu mama alikataa kunyamaza. Huyu mama alisema leo ni siku yangu ya msaada, naye akapaza sauti. Saa zingine unanyamaza, mambo inaenda mrama, maana unaogopa wako na pesa.
wako na tajriba pana, wako na uzoefu, unaogopa kuzungumza. Mi nimezoea kuzungumza hata kama niko peke yangu. Unazungumza. Nilijifunza kwa mama yangu marehemu kuzungumza. Huyu mama alipaza sauti, maana mtu anajua mahali viatu inamfinya. Ndio wewe utajiona uko sana unaumia, na pale ukiwa pembeni, ukiwa faragani, unakunywa madawa ya presha. Huyu mama alipaza sauti, maana aliona Yesu, msaada wangu ndio hiyo inapita, akapaza sauti. Paza sauti. Kama ni kazi, wacha watu wajue hauna kazi. Msaada ambao unataka waambie nahitaji. Ambia wandugu umelemewa kifedha. Ambia wandugu niko na mgonjwa hospitali. Ambia watu wasimame na we kwa maombi. Huyu mama alipaza sauti, hakujiona mimi ni Mkanaani, watu wataniambia aje. Hakuona mimi sitambuliki na mitume. Huyu mama, maandiko inaniambia alipaza sauti, Bwana, mwana wa Daudi. Akatambua Kristo. Sijui uhusiano gani uko nayo na Kristo. Kuna watu hawana uhusiano na Kristo. Alitambua Yesu ni mwana wa Daudi, na utaelewa tu kama unajihusisha na Kristo. Maana vile unajua unajihusisha na Kristo ndivyo pia unaweza kumfahamu. Kama we uko kwa dini ambayo unapinga Kristo, utajuaje Kristo ni Mungu? Utajuaje Kristo ni mwana wa Mungu? Utajuaje Kristo ni mwana wa Daudi? Utajuaje? Yesu alikuwa kabla kuumbaji wa dunia. Huyu mama alitambua Kristo kama mwana wa Daudi. Hiyo ni kutambua ufalme wa Kristo. Maana ukitambua Kristo kama mwana wa Daudi, unatambua kama yeye ni mfalme. Na unajua mfalme anafanya kazi na amri. Unajua tu katika maneno yake inakuwa ni sheria. Kwa hivyo mama katambua Yesu akisema jambo, maisha yangu inabadilika. Nahitaji tu makombo ya mfalme. Ukiona Rais Ruto, Magufuli alikuwa anaita tabia. Ule mama akibingirika pale, anaita mkuu wa mkoa, patie mama shamba. Na mama anatoka pale na shamba. Maana maneno ya mfalme ni sheria. Niliona visa vingi sana. Wamama wanakuja wanamlilia mfalme, Rais Magufuli, napokonywa shamba, anaita mkuu wa mkoa, mpe shamba. Nayo mambo imekamilika. Alitambua Yesu kama mwana wa Daudi na akamwambia kitu ambacho tuache kujigamba. Tunahitaji huruma ya Bwana. Tuache kuona tumefika, bado safari ni ndefu. Tunahitaji rehema ya Bwana. Tusione kana kwamba tumekamilika, bado tuko safari. Ndio maana umama akaambia Kristo, nionee huruma, hurumia watoto wangu, hurumia mme wangu, nionee huruma, niko na watoto hawana kazi, nionee huruma, niko na watoto wagonjwa, nionee huruma, sina kazi, biashara yangu haifanyi vyema, nionee huruma. Huyu mama akaambia Yesu mwana wa Daudi, nionee huruma. Unahitaji huruma ya Bwana, bado hujafika, safari ni ndefu sana. Rehema ya Bwana ndio itakudumisha. Kuna watu wanaona wamefika, wanamwacha Bwana, wanaona tulimtumia akafikisha umbali huu, bado safari ni ndefu. Unahitaji huruma ya Bwana, maana hakuna kitu hakiwezi kushushwa. Kama Mungu alifanya mfalme Nebukadneza ale nyasi, atembee kama mnyama, maana aliona hitaji rehema ya Bwana.
Unahitaji rehema ya Bwana. Nione huruma. Tunahitaji huruma ya Bwana. Ni huruma ya Bwana ndiye atafanya mahali hakuna kazi ipatikane kazi. Ni huruma ya Bwana litakufanya upate ndoa. Ni huruma ya Bwana, si ati jua umri yako. Huruma ya Bwana itakufanya ile miradi yako ufanikishe. Huruma ya Bwana litakudumisha katika hiyo ndoa, si pesa yako. Tumeona watu wa pesa nyingi wanapewa talaka. Tumeona watu ambao wanashauri ndoa, haswa wako kwa redio, wengi wao ndoa zao zilisambaratika kitambo, wengine hata hawajawahi kufanya ndoa. Ni huruma ya Bwana inadumisha ndoa, sio mashauri. Maana kama ilikuwa inafanya kwao, wangekuwa kwa ndoa. Rehema ya Bwana. Taifa ni rehema ya Bwana. Viongozi wameanza kujigamba vile wataiba kura wakati wa uchaguzi, wanasema vile watafanya na mambo ya siasa ili waibuke washindi. Ndio ufike pale ni rehema ya Bwana. Ndio ufike pale ni rehema ya Bwana. Ndio uchaguliwe ni rehema ya Bwana. Ndio kuwe kiongozi ni rehema ya Bwana. Ndio mama katambua na ni Mkanaani, akajua anahitaji rehema ya Bwana. Wakati ambapo nimepata rehema ya Bwana, kila kitu itakuwa shwari. Nione huruma. Kwa nini? Wakati alionyesha Bwana muone huruma, akamwelekeza mahali ambapo huruma inahitajika. Binti yangu anasumbuliwa na mapepo. Unajua mapepo wako na mbinu tofauti tofauti. Biblia tuambia kwamba kitabu cha Waefeso 6, vita ambayo tunapigana si vya nyama na damu, bali tunapigana na ngome, tunapigana na maroho, tunapigana na roho chafu katika ulimwengu wa kiroho. Mapepo wanatawala, mapepo wanatawala. Wewe unafikiria binti anaamka siku moja anakuwa lesbian, kijana yako anaamka siku moja anakuwa gay. Hiyo ni mapepo wanatawala, pepo anatawala. Wewe unaona mtu tu anaanza kutumia mihadarati. Juzi nimeona kijana mchungaji anavuta bangi, akaniona akahisi haya. Kwa nini? Ni pepo anasumbua, na pepo anahitaji nguvu kuishinda. Kwa hivyo pepo anatoroka kwa nguvu ya Kristo. Si ati unajua kuna wachungaji wanajigamba, mi mapepo wananiogopa. Mapepo hakuogopi, mapepo wanaogopa Kristo ndani yako. Ukitaka kujua, soma Matendo ya Mitume 19. Mapepo waliambia wale vijana wa Skewa, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, lakini wewe hatukufahamu. Maana mapepo wanaogopa Kristo ndani yako. Ndio maana Biblia tuambia yule ambaye ako ndani yako ni mkuu kuliko yule ambaye ako kwa dunia. Kwa hivyo mapepo, alitambua mapepo mi siwawezi, ni Kristo anawaweza. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yuda 1:9, malaika Mikael anasema, anaambia shetani, may God rebuke you. Maana anatambua mapepo wanaogopa Kristo, mapepo wanaogopa Mungu, mapepo hakuogopi. Kama wangekuwa na kuogopa, wachungaji wangekuwa wanapatikana katika usherati, wangekuwa wanapatikana katika ushoga, wachungaji wangekuwa wanapatikana katika ufisadi, wachungaji wangekuwa wanapatikana katika ushirikina. Mapepo wanaingia haraka sana, wanaambia wewe uko na kanisa kubwa, lakini enda ununue ngono. Uko na kanisa kubwa, lakini enda ulewe. Uko na matawi, lakini bado anza ubadhirifu wa fedha. Huu mama katambua mapepo anasumbua familia yangu, na akakuja kwa Kristo ampe rehema. Si ati mimi nitafukuza mapepo, ni Kristo ndani yangu ndio mapepo anatoroka. Unajua shetani alikuwa pale tanzia, shetani alikuwa pale, amekuwa zaidi yako. Kwa hivyo we umezaliwa juzi, utamtisha na nini kama si Kristo ndani yako? Shetani hakuogopi, anaogopa Kristo ndani yako. Wakati hauna Kristo, we ni kama utupu, we ni kama chupa bila kitu. Shetani anaogopa mtu ambaye ako na Kristo ndani yake. Kuna watu walikuwa na Kristo, lakini Kristo ametoweka. Kitabu cha Efeso inatuambia usimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Bwana. Kuna tabia ukifanya, Kristo anatoka ndani yako. Kuna unafiki ukifanya, Kristo anatoka ndani yako, na mapepo wanatawala. Unajua Kanani walikuwa wanaabudu miungu, kwa hivyo mapepo walikuwa wanafurahia kutawala katika hizo mili. Ndio maana nakwambia leo mpendwa, wacha mwili wako ikuwe hekalu ya Roho Mtakatifu, ili shetani asipate mpenyo ndani ya mwili wako. Wacha hekalu, mwili wako iwe hekalu ya Roho Mtakatifu, vile kitabu cha Wakorintho wa kwanza inatuambia. Maandiko yanazidi kutueleza, lakini Yesu hakumjibu neno. Basi lakini Yesu hakumjibu neno. Basi wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, mwambie aende zake, kwa maana anatufuatafuata akipiga kelele. Tabia ya binadamu, wanafurahia ukiteseka ili waweze kukucheka, waweze kukuanika hadharani, waweze kukuaibisha hadharani, waanze kusema vile hao ndo wanakusaidia. Yule mtu ambaye alikuwa kipofu, jamaa amepona, lakini wale viongozi wa dini wanaenda wanamlipa pesa, sema hujapona, sema huku usiwe si ule. Yesu anafanya miujiza siku ya Sabato, badala afurahie mtu amepona, wanaanza kusuta Yesu. Mbona? Maana wanafurahia yule mtu asalie katika hali yake. Mitume hawajali, huyu mama anahitaji msaada, badala wamsongeshe kwa Kristo, wanafurahia akiwa hiyo hali. Unafikiria uko na marafiki wanafurahia ukiteseka, ili ukuwe mfano kwa watu ambao wamefeli kimaisha. Waanza kusema ule ametupa mbao, ule ashiki rada, yule mtu ni fake, yule mtu asaidiki. Wanapenda hivyo sana binadamu. Kwa hivyo hata mitume, huyu mama analia, anahitaji msaada na ametambua Kristo ndo msaada. Badala wamlete karibu na Kristo, wanamsuta, wanamfukuza, wanaenda pale kumkashifu. Hiyo ni tabia ya binadamu. Usifikirie kila mtu anafurahia, usifikirie kila mtu anafurahia mafanikio yako. Ndio wakati ambapo unapayuka, unaambia watu mafanikio yako. Kuna watu wako na gere, kuna watu wako na kinyongo. Kwa hivyo mama ako kwa shida, Yesu ana kichaa, analilia Kristo maana shida ambako nayo. Lakini mitume wanafanya nini? Wanafunzi wa Yesu wakamfikia, wakamkataza, nyamaza, wacha kutufuatafuata. Lakini umama alitambua makombo ya Yesu inatosha, nitamfuata, sitanyamaza kamwe. Watu wanataka unyamaze, lakini kataa kunyamaza. Mahali msaada yako iko, enda pale, enda pale. Maandiko yanazidi kutuambia, Yesu akamjibu, sikutumwa ila kwa watoto wa Israeli waliopotea kama kondoo. Kuna somo nimeiandaa vyema sana, inasema anza na kwako, anza na kwako. Kwa hivyo hata Yesu anatuonyesha anaanza na kwake. Ukisoma kitabu cha Mathayo 10, hii neno ni kali sana, nitakuwa naiachilia hivi karibuni. Anza na kwako. Yesu anaambia umama, ile niko nayo ni ya watoto wa nyumba.
Ile niko nayo ni ya wana wa Israeli. Maana anaanza na kwake. Anajua msaada wangu ni ya watu wangu kwanza, maana hao ndio watu wangu. Unaanza na kwako. Sitakurejelea pale, maana ni somo nimeiandaa. Kwa nini uanzie na kwako? Kwa nini Nehemia? Kwa nini Sulemani alianza na kwake? Kwa nini Ibrahimu aliambia Eliaza anza na kwetu? Kwa nini Biblia tuambia ukue? Tuweke kando, tuweke kando, nisiende pale. Hiyo ni mahubiri ya siku ingine. Biblia tuambia hapo, huyu mama akaja akamshujudia akasema, Bwana nisaidie. Ndio upate msaada wa Bwana lazima utambue hauwezi kujisaidia. Kuna watu wanataka kujisaidia na wanataka Bwana wasaidie. Wanataka kwenda kwa mganga, kama ule mchungaji ambaye ako kwa Nairobi, ati alienda kwa mganga, kanisa yake imekuwa ndogo, watu wanatoka kanisani, akaenda kwa mganga ili watu waongezeke kanisani. Hiyo ni kujisaidia, na unataka Bwana akusaidie. Wakati unataka Bwana akusaidie, lazima ujisalimishe kwake 100%. Huyu mama akaenda kwa Kristo, akashujudu, akatambua ukuu wake, akatambua uwepo wake, akatambua uwezo wake, akajiachilia kwa Mungu. Total surrender. Unataka kwenda kwa Bwana na uko na fikra zako. Unataka kufanya huduma na unataka kutumia mbinu za kibinadamu. Unasema hey, wacha nilete wale kina Mbarambamba au anijaze kanisa. Unatumia mbinu za kibinadamu. Wacha niruhusu mashoga na ubasha, wacha niruhusu tabia zingine hapa kanisani, wacha ndio kanisa yangu ijae. Hiyo ni kutumia mbinu ya kibinadamu. Huyu mama katambua Yesu ndio msaada wangu. Si unatambua nani ndio msaada wako? Huyu mama akashujudu, akasarenda. Lazima utambue ni Kristo anaweza kwa nyumba yako, ni Kristo anaweza, si pesa yako, si akili yako, si uwerevu wako, si ujanja wako. Akashujudu kwa Kristo. Kitabu cha Yakobo 4 inatuambia anawapa rehema watu wanyenyekevu. Wakati unanyenyekea anakupa neema. Inatuambia tunyenyekee mbele za Bwana ili aweze kutuinua. Huyu mama alinyenyekea. Unataka baraka za Bwana na unakosa kunyenyekea. Unataka uzima wa Bwana na unakosa kunyenyekea. Unataka miujiza ya Bwana na unakosa kunyenyekea. Huyu mama akatambua siri, lazima ninyenyekee. Unataka uzuri ya mfalme, lazima unyenyekee. Mama pale nyumbani, unataka mzee akupe pesa, lazima unyenyekee. Ukianza kumtusi, ukianza kumdharau, huu mzee atakuonyesha. Unajua binadamu wanaume wanakuwaga careless by nature. Kwa hivyo ukinyenyekea atakufanyia makuu. Maana kila mwanamume anataka nyumba ambaye anahisi unyenyekevu. Ndio maana Biblia tuambia wives submit to the husband and husband love your wife. Kwa hivyo wakati unanyenyekea, upendo itakuwa rahisi. Hiyo nyumba itakuwa na mapenzi, maana kuna unyenyekevu. Huyu mama akashujudu mbele za Bwana, alishujudu mbele za Bwana akasema, Bwana nisaidie. Tambua uwezi, tambua Bwana akusaidie. Wale watu wamejipiga kifua vile wataiba kura, wanaongezeka, idadi yao inaongezeka, kutuambia kwamba hakuna haja ya kupiga kura, maana tutaiba. Hakuna ushindani, tutaiba. Badala ya wakati huu kuambia Bwana nipe muhula mwingine, Nipe hekima kuongoza watu, nipe uwezo ya kubadilisha maisha yao. Wewe unajigamba vile utaiba kura. Yesu nisaidie, Bwana nisaidie. Yesu akamjibu, si vizuri chukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Saa zingine tujiulize, unataka baraka ufanyie nini? Saa zingine tunaomba baraka, hii baraka ikikuja tunakuwa wakaidi, tunakuwa madikteta, tunakanyaga haki za wengine, tunatoa matamshi ya kukera, tunadharau wengine. Hii ndio Yesu anasema chakula cha watoto hakipewi mbwa. Unakuwa mbwa wakati ambapo hauheshimu kitu ambacho umepewa, wadhifa ambao umepewa, pesa ambayo umepewa, unatumia kuanza bribery, kuonga watu. Nimepewa pesa sasa naonga kila mtu, natumia nguvu, natumia kifua, kimabavu. Hii ndio unakuwa mbwa. Maana mbwa ajali kitu ambacho amepewa. Kama ni huduma umepewa, unaifanya kwa njia vuguvugu, unakuwa mbwa. Kama ni nyumba yako, auheshimu nyumba yako, unaanza kwenda nje, unakuwa mbwa. Maana mbwa adhamini kitu ambacho amepewa. Ndio maana Yesu anasema miujiza yangu ni ya watu ambao ni waangalifu, watu ambao ni waaminifu. Mbwa, unajua tabia ya mbwa, haina mipangilio. Hivyo ndivyo Biblia tuambia. Yesu akasema chakula ambacho niko nacho ni ya watu ambao ni waaminifu. Ndio maana Biblia tuambia ukiwa mwaminifu kwa kidogo atakuongezea. Wakati unakuwa mbwa ni wakati ambapo na kumsima tusi. Ni wale watu unawapea wanapata mshahara leo, kesho hawana kitu. Wako na pesa nyingi, unauliza hii pesa ulifanyia nini? Wako na wadhifa, unauliza hii wadhifa ulifanyia nini? Wako na cheo, hii cheo ulifanyia nini? Umekuwa mbunge muhula 5 na hata hakuna kiosk ambayo iko na jina lako. We kitu ambao unaongea tu ni basari. Basari si akili yako. Basari ni kitu ambacho iko kwa sheria. Basari inaweza kupewa bila uwe usiwe. Tumekuwa na eneo bunge ambayo ina wakilishi na wanapata basari ama hawajapata. We tu unasema wewe umefanya nini? Nimegawa basari, nimegawa basari. Ndio maana hata watoto wanajiona wanaweza kuwa viongozi kukuliko. Maana hauna maono, hauna maono, hauna maono. Unajua kufanya kitu vigumu, wale wapinzani wanakuwa wadogo, wanakuwa kidogo. Ni kama ukifanya biashara rahisi, kila mtu atafanya. Kuna jamaa Mburundi alikuwa anauza smoky na sausage kwa njia, ameuza kwa muda. Juzi nimeona pale kuna mtu amefungua kama yeye vile anafanya. Kwa nini? Ni biashara rahisi. Lakini ukifanya biashara ngumu inakuwa pia na wapinzani kidogo. Viongozi wetu wamefanya kazi mbovu, ndio maana kila mtu anajihisi naweza kuwa mbunge, naweza kuwa gavana, naweza kuwa rais. Kama hii ndio anafanya, mimi naweza kufanya kumliko. Hata nikijitazama hivi naweza kufanya bora kuliko gavana wa Nairobi. Na akikuja kwa mjadala leo, twende moja kwa moja, nitamwonyesha vumbi kwa vile vitu tu amefanya. Na hii ni kwa vile unafanya vitu vya kawaida, unafanya vitu vya wastani, na hii ni kitu ambayo inaonekana. Ndio maana Yesu akasema ashakumsimatusi vitu ambavyo chakula, kuna chakula cha watoto wa nyumba na kuna chakula cha mbwa. Mbwa ni ule ambaye anafanya vitu vya kawaida, vitu ambavyo havina maana, vitu ambavyo kila mtu anafanya. Chakula cha watoto wa nyumba akipewi mbwa. Kuna chakula cha watoto wa nyumba. Kuwa mtoto wa nyumba leo, mtoto wa jirani ukimpea chakula ataacha sahani hapo aende zake, lakini mtoto wa nyumba Akila atapeleka chakula jikoni, sahani jikoni, maana ni mtoto wa nyumba. Lakini mbwa ikikula hapo inaacha hapo, ikula mfupa hapo inaacha hapo. Biblia inatuambia usiwe mbwa kwa kizazi chako, usiwe mbwa, maana umekosa kujua umuhimu ya kitu ambacho unafanya. Kwa hiyo ndoa usiwe mbwa, kwa hiyo kazi usiwe mbwa, katika kitu ambacho unafanya usiwe mbwa, usiwe mbwa, usikue mbwa. Kataa kuwa mbwa. Dhamini kitu ambacho umepewa, kiwe kidogo, idhamini. Hata kama ukiangalia mahali kama hapa, nimeidhamini. Ndio maana unapata hapa kuna carpet, nimeidhamini. Ukiingia hapa unasema wow, nimeidhamini. Unakaa pale unasikia raha, maana Mungu anaangalia uaminifu kwa kitu kidogo. Usiwe mbwa kwa vitu ambavyo uzidhamini. Biblia inazidi kwa kutuambia, huyo mama akajibu, ni kweli Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yanayoanguka kutoka kwa meza ya bwana wao. Unajua Mungu si mdhalimu. Mungu hana ubaguzi. Ndiyo atakupa hata kama wewe si mtu ambaye ni careful, atakupa. Ndio maana unaona watu waovu wako na mali, maana Bwana ni baba yao wote. Kitabu cha Methali natuambia, I'm God of all flesh. Hata hao ni viumbe vya Bwana. Ndio maana hata Hagar alikataliwa, lakini alililia Bwana, Bwana akamjibu. Mtu yote ambaye analilia Bwana, Nebukadneza alililia Bwana, Bwana akamkumbuka. Kwa hivyo huyu mama akaambia Kristo, hata mimi nahitaji tu makombo. Saa zingine ni makombo unahitaji. Makombo ni miujiza, makombo ni ishara, makombo ni maisha mema, makombo ni ploti, makombo ni biashara, makombo ni ndoa, makombo ni kazi, makombo ni wanafunzi, makombo ni kupanuka, makombo ni kibali. Alisema nahitaji tu makombo ya Yesu. Nikipata makombo ya Yesu nimepata vyote. Hata mbwa mla makombo yanayoanguka kwa meza Bwana wao. Kwa hivyo ile makombo ambayo inaanguka kwa meza ya Bwana imetosha. Si upate vyote, moja tu na iko na Bwana imetosha. Hata biashara ikuwe tu na Bwana. Kila siku nalilia Bwana, naomba mkono wako itue juu ya maisha yangu, maana imetosha. Ezra alihitaji tu mkono wa Bwana itue juu ya maisha yake, mkono wa Bwana. Na maandiko inasema alipata vyote alivyohitaji, alishawishi wote, maana mkono wa Bwana ilikuwa juu ya maisha yake. Yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu zaidi ya miaka 9 aliguza tu vazi la Kristo na damu ikakoma mara moja. Maana unahitaji tu mguzo wa Bwana, unahitaji makombo ya Yesu. Amesema makombo inayoanguka kwa meza ya Bwana wake inadumisha. Wacha Bwana akupe hata makombo, wacha Bwana akupe hata makombo. Hiyo masalio, mabakshishi ikufikie leo, uone utofauti. Wakati ambapo utapata makombo, utatoka maisha madeni. Wakati utapata makombo, utaishi maisha afya. Wakati utapata makombo, utapata vyote unavyohitaji. Yesu akajibu. Hapo Yesu akamjibu, mama, imani yako ni kubwa, basi ufanyiwe kama unavyotaka. Yule binti yake akapona wakati huo huo. Wakati unapata makombo, unapata suluhu pap. Makombo ya Yesu ukipata hata kidogo, vitu ambao unatafuta kwa miaka nyingi, shughuli ambao unatafuta, biashara ambayo umefanya kwa miaka nyingi, inabadilika mara moja.
Unakuwa kama wale wachezaji wa Harambee Stars. Mechi moja umekuwa milionea. Kuna wengine walikuwa wamezoea kupata 30,000, 40,000, 60,000, lakini wakati wa mechi moja maisha yao wanakuwa milionea. Hivyo ndivyo makombo ya Yesu takufanyia. Huyu mama binti yake alipona pap, maana alipata makombo. Unapitia njia ndefu na kuna njia ambayo itakupa suluhu. Ni makombo kutoka kwa meza ya Bwana, na inagharimu imani. Ukuwe na imani thabiti ili utegemee Bwana, unyenyekee kwa Bwana, ujisalimishe kwa Bwana, ujue kwamba Bwana ndiye ako na suluhu ya shida yako. Mganga atakusaidia, mchawi atakusaidia. Unahitaji makombo ya Bwana. Huyu mama alitambua. Wacha ndugu dada, utambue leo unahitaji makombo kutoka kwa meza la Bwana. Unahitaji makombo kutoka kwa meza la Bwana ili uone utofauti kwa maisha yako. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, muumba mbingu na dunia, tunasema ni asante kwa ajili ya somo ya siku ya leo. Umetufunza imani ya umama kwamba alihitaji tu makombo ya Yesu ili binti apone. Bwana, tunahitaji tu makombo kutoka kwa meza yako, maisha yetu ibadilike, tupate suluhu, tupate faraja, tupate amani, tupate ushindi, tupate utajiri, tupate hekima. Baba, achilia makombo kutoka kwa meza yako siku ya leo, mfalme wa ajabu. Taifa letu linahitaji makombo Baba, kila mmoja anahitaji makombo Baba, wacha makombo itufikie katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Asante sana wapendwa, natumai kuanzia leo utasikia haya kumrejelea Bwana, kumsongelea Bwana, maana unahitaji tu kidogo, si lazima uwekewe mkono na askofu. Unahitaji tu kuambia Bwana nionee rehema, pale nyumbani, pale kazini, ambia tu Bwana, leo nipe rehema, nipe neema, wacha huruma yako inifikie, nipe hata makombo ya miujiza, nipe hata makombo ya yale ambayo ulitenda wakati wa mitume, nipe hata makombo kwa yale ambayo ulitenda wakati wa unabii. Baba, nipe hata makombo ya yale watu ambao umewabariki. Baba, nipe hata makombo ya baraka, nipe hata makombo. Nahitaji makombo kutoka kwa meza yako, na utaona utofauti. Kuona video hii na vinginevyo viko pale YouTube. Nenda moja kwa moja YouTube, anwani ikiwa ERICK Sublime, ERICK Sublime. ERICK Sublime inasalia kwa anwani yetu. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Tuko na shule ambayo inaitwa Mount Moriah Theological College. Mount Moriah Theological College. Tuko na somo kama diploma and certificate in theology, certificate in marriage counseling, certificate in Christian leadership and certificate in entrepreneurship. Nitumie barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com. Tuko katika mtaa uitwao Mukuru kwa Njenga, kando hospitali inafahamika kama Our Lady of Nazareth, Our Lady of Nazareth Level 4 Hospital. Nipigie simu, nitumie ujumbe, tuzungumze. Unasema, mtumishi wa Mungu, nataka kutoa sadaka. Hii ni ibada kama ile lingine. Umenibariki na hata mimi nataka nikuwe baraka kwa huduma yako. Nitatuma vipi? Unaweza kufanya hivyo kupitia njia ya M-Pesa, nambari ikiwa 0725 102 528, 0725 102 528. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema, Mungu akuhifadhi hadi wakati mwingine. Masalam.